Nadhani ya si bongo lala, ikikupita we bongo lala, na walosema jana iwezi fika leo, tuko ground tunazoza.
Kuna huyo mzee wetu kumbe vile alikuwa na vijana wajitokeze kuandamana jana. Ndio umemwona Obinna, nimeona someone Chebi, Nicholas Kioko.
Ajiji kuu kumewaka sana, na mabisto wanachafua rada, na walosema jana iwezi fika leo, tuko ground tunazoza.
Kuna wengi nimeona pale, so sio Obinna peke yake. Pia mnaweza nimeona huko mahali akipatana na that Yeah, so unajua place yoyote uliko umeona vile maandamano inaendelea, vile mko right now kwenye tuko yo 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 yo. Yo. The fear, the fear guys. So umeona hiyo video ya Obinna and guys, Obinna ni mtu wa maneno. Akisema amesema. So si ilikuwa juzi vile alikuja na ile video alikuwa na try ku urge vijana wajitokeze and all that. And umemwona pale. Well guys, siku nzuri, najua kuna watu wengine wameumia like nimeona like town yetu, but kwenye niko sio kwetu. Niko another county, but nimeona county yetu, town yetu Matuu, one of Gen Z ameshutiwa akakufa, wengine wako hosi, na pia kuna mwingine ambaye sijui ameshika tear gas canister ama ameshika nini. Umeona hiyo? I hope umeona hiyo if uko keen na kuwatch chenye kinaendelea. Kuna huyo mwenye ameshika hiyo tear gas canister and nini mkono, like you remember last time ule officer vile alifanyiwa mkono. So tunangoja tusikie what will happen to that man, and tunamwish quick recovery. Tunajua unatokanga kwa nyumba ukiop utarudi ukiwa safe, but mambo inaenda vile inaenda, so ni God tu atatusaidia. And yeah, hapa Embu iko though sijasikia hizo nini mbaya mbaya, so we are waiting, but iko tunangoja tu, tuko hapa tu tuki nini tukiwatch, but pia tuombe tu, we pray for these people, kutoka kwa nyumba. By the way, huku hakuna mtu amefungua. By the way, kazi zimefungwa, watu wanaogopa, especially watu wako town. Huwezi hata jaribu ati ufungue job, utapatwa hapo. Ni nani ana haja na kazi yake ama ana haja na life yake? Kila mtu ako na haja na kazi na life, so ni better either ukae kwa nyumba ama tuende kwa maandamano. Mambo tu ni mawili, huwezi fanya kazi hiyo siku. Yeah. Anyways guys, inaendelea tu, tunaendelea na kuona vile kuko. Yeah, so Obinna, we salute you, we salute you man. We salute you. Nimeona Muneza hapo anatry kukupiga, lakini pia kwa maandamano nao umepatana na mafans. Lazima wakusalimie, lazima wakufurahie kwa umekuja, lakini sio Obinna peke yake, pia tumeona kuna maselebu wengine pale like Nicholas Kioko nimemuona. Huyu mwingine alikuwa nani? Guys, I don't differentiate between Milly Chebby and Jackie Matubia. Haki ya Mungu mniambie ni Jackie. I think ni Jackie Matubia. Ndio nimeona. Tafadhali kama nimekosea mtaniambia. But Jackie nimemuona huko, Nicholas Kioko, sijui ni Niki ama ni nani. Watu wale najua jua nimewaona kule. And good job, good job man. Hao ni wale watu wa kusema na kutenda. Watu wako. Waona huko wakilia matear gas wametupiwa yo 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 yo. Najua si rahisi, but you are fighting for this country. And tuna hope that God atatukumbuka cause yeah, watu wameumia, wengine wameuliwa. And hii ni kitu kila time kukiwa na maandamano, ukifikiria that tutapoteza maisha ya watu wawili ama mmoja, you feel like ai, hii kitu itaisha lini? Nchi yetu itakuwa straight lini ama serikali itatusikiza lini, you know? Cause si kila time tutakuanga oh, tukienda maandamano. Mi nikigrow nilikuwa najua maandamano ni kitu ya amani. Mkitoka mseme leo tunaenda kuandamana juu ya kitu fulani, hakuna mtu atawaguza, mtaenda mfanye vitu zenu. Like maandamano ni kama like kupitisha message ama kutumana ujumbe kwa watu wetu, na after hapo watatusikiza. But hii ya siku hizi hapana.
Imekuja na mambo zingine cause lazima watu wakufe, lazima watu walale mahospitali, lazima hapo mtu kuna mtu atatoka hana miguu, hana mikono, like that guy mwenye sijui ni kushika ameshika ama imerushwa ikamfikia, sielewi vizuri, but that guy, Mungu tu amkumbuke, Mungu amkumbuke. Yo, ni maandamano. Wewe umeenda ama wewe una watch maandamano ukiwa side gani ama umehudhuria ukiwa upande gani? Najua si wote wa. Of course guys, wacha tukuwe true, hatuwezi hudhuria maandamano kila mtu. Kuna wenye watabaki na watoto, kuna wenye watabaki wakipikia wagonjwa nyumbani. Yeah, hiyo ni kitu najua. So let me know. Wewe umeenda, umefika kule, umewakilisha, ama unapikia mtoto, uko pale, ama unafanya nini? Let me know in the comment section. If you haven't subscribed, tafadhali subscribe, like, comment, and yeah. Na we congratulate Obinna. Yeah, anafanya kazi safi sana. Najua wengi wanauliza bibi, bibi, bibi. Maybe yako bado sijaona hiyo nini yake, but maybe ameenda, maybe hajaenda. Tutajua tu. Tutajua tu. Vile tu masiku zinasonga tutajua if ameenda. Before kesho tutakuwa tumejua. Yeah, so we guys. Anyways, God atukumbuke. No otherwise. Nimeona watu wengine wakisema that oh, leo ilikuwa siku ya kwenda kukumbuka, yeah, ni ya makumbusho ya wale ma Gen Zs, because it's like anniversary, sorry guys, anniversary, na watu wameenda sijui kufanya nini. Guys, mtuelewe cause you know sauti za ma Gen Zs hazijasikizwa, chenye walikuwa wanataka haijafanywa. That's why bado unaona wana insist, they are insisting. Yeah. And I hope ile siku serikali yetu itafanya ile kitu watu wanataka, hakuna mtu atakuwa anashinda ati kusumbuana ama kupigana ama kuvutana. Yeah. Cause yo tumeandamana for long, hatujasikizwa. Now it's one year. Watu wengine hawajapata their haki zao, wengine walipotea kabisa. Like just the other day kuna mama alikuwa analia akisema mtoto wake alipotea. Juzi kuna this guy anaitwaje, nimesahau jina kwa nini. Huyu jamaa aliabductiwa after amepost ile post ya maandamano ya leo na hajapatikana. We hope patikana akiwa safe. Yeah. So anyways guys, sina mambo mengi, but tuombe wenye maybe wameabductiwa like that guy apatikane akiwa safe. Cause yeah, mi nasemanga kitu moja, if mtu amekosea kuna koti, chukueni huyu mtu mpelekeni mbele, si kuabduct mtu wa wenyewe. Mnaenda mnaua watu wengine hadi saa hii hawajulikani kwenye wako na ni watoto wa watu. It's bad, it's bad. Anyways, nchi yetu inahitaji maombi. So hata tunahaji mapastors mkienda church, kafai mkumbuke nchi yetu juu. At least God atukumbuke, atuhurumie. Yeah. So guys, that is it for this video. Let me know what you think. Don't forget to subscribe. Anyways, go just subscribe, like, comment and share.
Guys, si kuzuri cause hata sahii kuna orders zimetolewa sasa, wenye wana live stream, wana broadcast about maandamano wastopishe. So wacha tu tungoje tusikie vile tutasema, because government imetoa hizo orders, hatuna say, wakishasema wamesema. And as long as hata kama tunatumia ile nini kudemand, kufight ama kufanya nini, it's like tunasikizwa hatusikizwe. Sitaki kuingia sana kwa ile maneno. So guys, let me know what you think. Ile side uko kwaje?
Ni kubaya ama kumetulia, watu wako peaceful? Yeah, but always maandamano inakuanga peaceful. Wenye uharibu maandamano ni hao mapolisi wakikuja na tear gas, wako na wanaanza kurusha marisasi. So guys, let me know place uko kukoaje. Sitaki kuongea much. Yeah, na tuombee nchi yetu. Tuombee tu hii nchi cause we. Kila maandamano ikifanyika lazima kuna mtu atakufa, kuna mtu atashutiwa, watu wako ni wengi. And yo, tuko like tunaelekea wapi? We guys. Hebu tuone.